الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Hakika kuhusiana juu ya uchamungu ni jambo la thamani mno. Ndiyo maana Allah azza wa jal ametueleza ndani ya Qur'an kuwa waliotangulia kabla yetu aliwahusia uchamungu, lakini nasi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pia akatuhusia uchamungu. Yaqulu subhanahu subhanahu, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika wenye akili katika umma huu wanaafikiana kuwa ili mwanadamu aishi maisha salama, afanikiwe katika dunia yake, lakini vile vile afanikiwe katika kuijenga akhira yake, ni kufuata muongozo wa Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye sunna zake sahihi zilizothibiti. Kwenye khutba yetu ya leo min ala hadha almimbar tutaiangazia hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo imetaja mambo matatu ambayo ni msingi wa mafanikio, lakini kwenye haya matatu tutagusia moja pekee. في الحديث الصحيح الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه والأحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز أو ولا تعجز، إلى آخر الحديث. Mpaka hapa tulipoishia panatosha kutoa dhumuni la khutba yetu ya leo. Ni hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Muumini mwenye nguvu katika imani yake ni bora na anapendeza zaidi kwa Allah azza wa jal kuliko muumini dhaifu katika imani yake. Wa fi kullin khair, lakini kwenye wote wawili hawa kuna khairi, mu'min qawiyul iman na mu'min dhaiful iman, madamu wote wanayo iman. Wa fi kullin khair. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam Akatufunza mambo matatu muhimu, wanaita wanazuoni thulathiyatun najah, mambo matatu ambayo ni misingi ya kufaulu. La kwanza akasema alayhi salatu wassalam, ihris ala ma yanfa'uka, chunga kilinde chochote ambacho kinakupa manufaa. Msingi wa pili ambao leo hatutauzungumzia akasema wasta'in billah, lakini pia katika kuyaendea mafanikio yako mtake sana msaada Allah azza wa jal. Msingi wa tatu akasema alayhi salatu wassalam, wala ta'jaz au wala ta'jiz, wala usijiwe na ajizi. Matatu haya kila moja linahitajia khutba ya kujitegemea. Ndio maana khutba yetu ya leo tutachukua msingi wa kwanza kati ya hii mitatu ambao ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ihris ala ma yanfa'uka, kilinde, kichunge, kuwa na pupa, usikipoteze kila ambacho kina manufaa na wewe. Haya ni maneno mafupi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ni maneno yenye maana pana sana. Ni msingi madhubuti miongoni mwa misingi ya kufaulu tuliyowekewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ihris ala ma yanfa'uka, kichunge kile ambacho kinakupa manufaa sawa sawa, manufaa hayo yawe katika dunia yako, madamu ni kitu sahihi kilichoruhusiwa na sheria. Ihris ala ma yanfa'uka, kichunge chenye manufaa na wewe, hata kama manufaa hayo ni katika kuijenga akhira yako. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema katika kuisherehesha hadithi hii, ihris ala ma yanfa'uka, anasherehesha haya maneno, anasema ai, maana yake ijtahid fi tahsili ma yanfa'uka fi amri dunyak alladhi tasunu bihi dinaka wa iyalaka wa muru'atak. Ijtahid fi tahsili ma yanfa'uka bihi fi dunyak, jitahidi katika kuyafanya yale ambayo yatakuletea manufaa katika dunia yako. Alladhi tasunu bihi dinak wa iyalak wa muru'atak, manufaa ambayo hata kama ni ya dunia, lakini utayatumia katika kuilinda dini yako, katika kuilinda familia yako, katika kulinda heshima yako na utu wako. Kujitahidi katika kuyalinda na kuyadhibiti yale ambayo yana manufaa ni msingi ambao dunia nzima inaafikiana kwenye msingi huu. Yamkini wengine wasiokuwa Waislamu tukaachana sehemu ndogo, wao hawana mipaka ya kisheria. Kila ambalo anahisi lina manufaa na yeye, hata kama ni haram, atalifanya. Hapo ndipo ambapo tunatofautiana na wengine. Muislamu tahrisu ala ma yanfa'uka fi dunyaka wa ukhrak, unakuwa na pupa na kulilinda lile ambalo lina manufaa na wewe katika dunia yako au akhira yako, lakini katika dunia yako ni lile ambalo umeruhusiwa kulifanya kisheria. Biashara haramu, mfano biashara ya mihadarati, biashara ya ulevi, ni biashara ambayo kwa upande fulani ina manufaa, japo kwa upande mwingine mkubwa ni biashara yenye madhara. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, sema ndani yake kuna madhambi makubwa, lakini kuna manufaa kwa watu. Sasa Muislamu anachoangalia si manufaa tu, anachoangalia je, pamoja na manufaa hili jambo kwangu ni haramu au ni halali? Muislamu hawezi kufanya biashara ya mihadarati. Muislamu hawezi kufanya biashara ya vilevi hata kama ina manufaa. Kwa nini? Kwa sababu Allah Azza wa Jalla ameyaharamisha yote hayo. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika ukitazama kwa jicho la haraka haraka kuna mambo mingi sana katika hii dunia tukiyaendea na tukiyazingatia na tukiwa na hirsi nayo, ni mambo ambayo yanatuletea manufaa katika dunia yetu, lakini kadhalika manufaa katika akhira yetu. Wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wanasema miongoni mwa mambo ambayo yana manufaa nasi katika dunia na akhira, as-sa'yu ila ma'ali al-ahdaf, Ni mtu kujitahidi kuyafikia malengo yake makuu. Kuna malengo makuu tumewekewa na Allah Azza wa Jalla. Miongoni mwa malengo makuu katika hii dunia ni kumwabudu Allah Azza wa Jalla. Yaqulu subhana, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada inakunufaisha fi dunya wal akhirah. Atakayeishi maisha ya ibada ya kumcha Allah Azza wa Jalla, Allah ameahidi ndani ya Qur'an, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yoyote atakayetenda wema, awe mke au mume, ili hali ni mu'min, Allah anasema tutampa maisha mazuri, ai fi dunya, na siku ya kiyama tutamlipa malipo mazuri ambayo ni kupata janna, pepo ya Allah Azza wa Jalla. Ikiwa kufanya taa malipo yake ni haya, la shakka hii inaonyesha ni jambo lenye manufaa. Ihris ala ma yanfa'uka, ikiwa hivyo ndivyo basi lilinde jambo hili, lengo hili kubwa usilipoteze. Maisha ni mafupi sana, ujana hudumu, na maradhi muda wote, au siha na afya muda wote inaweza kushambuliwa na maradhi. Hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu, kila jambo ambalo anahisi litamnufaisha katika dunia yake au akhira yake na liko kwenye rukhsa ya kisheria, basi alifanye. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anasema, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat fihi shamsu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Sijawahi kujuta majuto makubwa kama ninavyojuta juu ya siku ambayo jua lake limezama, kuonyesha hiyo siku imemalizika, ile hali umri wangu umepungua, lakini hakuna chochote nilichozidisha kwenye kheri. Ihris ala ma yanfa'uk. Ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa na pupa sana ya kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam juu ya mambo yenye manufaa na wao duniani na akhira, ili wayafanye. Tunasoma katika hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, masahaba wanamjia Mtume, ya Rasulullah, ayul islami khair? Mfano wa maswali mazuri waliwahi kumuuliza, ya Rasulullah, ayul islami khair, ewe Mtume wa Allah, ni amali gani katika Uislamu ni za khairi sana, tukifanya zitakuwa nyepesi na tutapata thawabu nyingi? Akasema alayhi salatu wassalam, tut'imu at'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Katika amali bora ni kulisha watu chakula na kuwasalimia watu uwajuao na usiowajua, madamu ni Waislamu. Mwingine anakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, ausini, niusie. Na unapoomba wasia unaomba kuelekezwa jambo ambalo lina kheri na wewe katika dunia yako na katika akhira yako. Mtume akawa anawahusia nyasia mbalimbali, la taghdab, usikasirike, watendee wema wazazi wako, jitahidi kuwahi sala kwa jamaa, na nyasia mbalimbali ambazo Mtume alayhi salatu wassalam kawahusia masahaba zake. Bal mara nyingine Mtume alayhi salatu wassalam anatufunza mambo mazuri hata bila ya kuulizwa, kwa sababu na yeye alikuwa na pupa kwa umma wake ili umma ufikie katika mambo mazuri. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume alikuwa na hirs kutufundisha mambo ya khairi, na yeye ndiye aliyetuambia ihris ala ma yanfa'uka. Aliwahi kusema katika mazuri aliyowafundisha masahaba zake, kuwaonyesha mambo ya khairi ili wajitahidi kuyaendea. Kwa mfano akasema alayhi salatu wassalam, salatul jamaa afdalu min salati alfadh bi 27 daraja, wa fi riwaya bi 25 daraja. Swala ya jamaa ni bora kwenye fadhila kuliko swala ya mtu mmoja moja kwa daraja 27 au daraja 25. Kwenye hadithi ya Abdullah ibn Busr, bwana mmoja amekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya fa shay'un jami'un atashabbathu bih. Faqala alayhi salatu wassalam, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah.
Huyu bwana anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, sheria katika Uislamu zimekuwa nyingi, mambo ya kufanya yamekuwa mengi mno, na kuna mengi siyamudu, siyawezi. Nieleze jambo jepesi nitakaloshikamana nalo iwe ni sababu ya kupata thawabu nyingi. Wanatafuta ubora wa kuyafikia malengo. Ihris ala ma yanfa'uka. Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usikauke katika kumtaja Allah azza wa jalla. Maana yake dumu na kumtaja Allah azza wa jalla. Ihris ala ma yanfa'uk. Hivyo la kwanza katika yale ambayo yana manufaa nasi, as-sa'yu ila maali al-ahdaf, ni kuyaendea mbio malengo yetu makubwa, ikiwa ni pamoja na lengo la ibada kwa ajili ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Na Allah tutakapomridhisha atatupa maisha mazuri fi dunya na atatulipa malipo mazuri yaum alqiyama. Jambo la pili katika yale ambayo yana manufaa nasi, as-sa'yu ila islahi nafs, ni mtu kujitahidi katika kuiandaa vyema na kuitengeneza vizuri nafsi yake. Mwanadamu ni mwepesi sana kuona aibu za mwenzake, ni mwepesi sana kumkosoa mwenzake, lakini ukitazama aibu za mwenzako, ukimkosoa mwenzako, unajenga nini katika dunia yako? Unajenga nini katika akhira yako? Kama hakuna unachokipata, ni vyema zaidi ukapambana, ukatumia muda wako fi islahi nafsika wa qalbika wa dhatik, katika kuitengeneza nafsi yako, moyo wako, kujitengeneza wewe mwenyewe. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza ili tushughulishwe zaidi na nafsi zetu kuliko tunavyoshughulishwa na mambo ya wengine. Akatwambia alayhi salatu wassalam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni mtu kuacha mambo yasiyomuhusu. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, jishughulisheni na nafsi zenu, zipambanieni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hata kudhuruni atakayepotea kama nyinyi mtaongoka. Aya hii haina maana tusiwafikishie wengine, tusiwalinganie wengine, tusiwafunze wengine, hapana, bali inahimiza kadiri unavyoendelea kujitahidi kumfunza mwingine, ifunze nafsi yako zaidi. Kadiri unavyoendelea kumwelekeza mwingine, ielekeze nafsi yako zaidi. Na Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, ala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Tambueni katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kipande hiki kikitengemaa, mwili mzima unatengemaa, na kipande hiki kikiharibika, mwili mzima unaharibika. Ala wa hiya alqalb, tambueni kwamba kipande hicho cha nyama ni moyo. Ihris ala ma yanfa'uka, katika yale yatakayokunufaisha ni kujitahidi kuitengeneza nafsi yako, kuilea nafsi yako malezi ya kiimani. Aidan, miongoni mwa yale ambayo yana manufaa nasi tunatakiwa tuwe na pupa nayo, asihhatu wal afia, ni kuzijali afya zetu. Jambo la afya ni jambo ambalo dunia nzima inaafikiana juu ya umuhimu wa afya, na kwamba afya si kitu cha kuchezea, ni fursa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili watu wengi wamepunjwa kwenye neema hizi, watu wengi hawana kwa ukamilifu wake. Neema gani? As-siha, neema ya kwanza afya. Neema ya pili al-faragh, kupata muda. Madaktari wanatoa shauri mbalimbali za watu kutunza afya zao, lakini sisi Waislamu tunayo pia maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo yametangulia zama na zama haya maelekezo ya madaktari. Hii ni kuonyesha umuhimu wa afya ya Muislamu, kwa sababu afya yako ndiyo nguvu ya kufanya ibada zako. Afya yako ndiyo mtaji wa kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla.
Kwa nini afya isiwe ni kitu chenye manufaa kwako? La shaka manufaa ya afya ni makubwa sana. Angalia baadhi ya maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyotuelekeza ili tuzilinde afya zetu. Mfano wa hadithi moja aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ma malaa ibnu adama wi'aan sharran min batni bihasbi ibni adama luqaymatun yuqimna sulbah fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hakuna kitu kibaya sana kujazwa kushinda tumbo. Na leo madaktari wanatuambia miongoni mwa vyanzo vya maradhi ni pamoja na matumbo haya, namna tunavyokula, vitu tunavyokula, tumbo waziri wa maradhi. Kwa hiyo Mtume alishatuelekeza akasema miongoni mwa vitu vibaya kujazwa ni matumbo. Bihasbi ibni adama luqaimatun yuqimna sulba, binadamu atosheke na tonge chache za kumfanya aweze kusimama na kuendelea na mambo yake na ibada zake. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna budi ale sana, basi ale hivi, aligawe tumbo lake mara tatu, theluthi moja ya chakula, theluthi nyingine ya kinywaji, theluthi nyingine ibaki wazi ili apate kupumua vizuri. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo madaktari kwa ajili ya usalama wa afya za watu hawashauri watu wavute sigara, pamoja na kuwa wapo madaktari wanaovuta sigara. Hawashauri watu walewe, wapo madaktari walevi. Huu ushauri wanaotoa kwa ajili ya usalama wa afya za watu, na sheria ilishaelekeza zamani haya. Allah azza wa jalla ameiharamisha pombe. Kwa nini? Kwa sababu ina madhara kwa binadamu, kuanzia kwenye akili yake mpaka kwenye kiwiliwili chake. Zaidi ya hapo, utaratibu wa sheria, mlevi apigwe bakora. Huu ni kuonyesha uzito wa kemeo. Lakini kadhalika Uislamu umeharamisha mfano wa sigara kwa maradhi na madhara yanayoletwa na vitu vya mfano huo. Kwa nini? Ili afya ya Muislamu iwe salama, iwe vizuri. Kuna bwana mmoja alitembelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akamuona amedhofika, afya yake imezorota mno. Akamuuliza, kulikoni? Mbona umekuwa sie? Kitu gani kimekusibu? Kuna maneno uliwahi kusema? Akasema, naam ya Rasulullah, kuna maneno niliwahi kusema. Maneno gani? Akasema, niliwahi kusema hivi, Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajilhu li fi dunya. Niliwahi kumuomba Allah hii dua, ewe Allah, ile adhabu ambayo umeniandalia ili uniadhibu siku ya kiyama iharakishe, niadhibu mapema hapa duniani ili kiyama nsikutane na hiyo adhabu. Bwana Mtume akasema, subhanallah, innaka la tutiqu, huliwezi hilo. Ingekuwa vizuri ungesema hivi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na miongoni mwa hasanati za duniani ni Allah kukujalia afya njema. Fahris ala ma yanfa'uka, ilinde sana afya yako, ni mtaji wa thamani mno. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. احرص على ما ينفعك, kichunge kile kinachokunufaisha, kithamini, kijali, kitunze. Miongoni mwa yale ambayo yana manufaa nasi katika dunia yetu na akhira yetu ni marafiki wazuri.
Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza tuchague marafiki wazuri, kwani rafiki ana athari kwa rafikiye. Faqala alayhi salatu wassalam, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu anakuwa na mwenendo wa rafikie, tabia za rafikie, dini ya rafikie. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Kwa hiyo mmoja wenu aangalie sana ni nani wa kumfanya rafiki. Fasahibu sahib, kama wanavyosema Waarabu, rafiki anaathiri, rafiki anavuta. Tabia za rafiki yako zitakuwa ndiyo tabia zako. Na yanatosha maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyotupigia mfano juu ya athari za rafiki mwema na athari za rafiki muovu. Wal hadithu mashhurun indakum. Qala alayhi salatu wassalam, mathalu aljalisi salih waljalisi su kahamili almiski wa nafikhi alkir. Mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ni mfano wa muuza manukato na mvivia viriba. Rafiki mwema mfanowe ni kama mfano wa muuza manukato. Unaposuhubiana naye utanukia vizuri, kwa kununua, kwa kupewa au kwa kuonjeshwa. Bimaana unaposuhubiana na mwema utaathirika katika wema alionao. Na rafiki mbaya mfanowe ni mfano wa mvivia viriba, wale wanaopuliza moto, wafua vyuma. Ukisuhubiana na yule, ukisalimika na cheche za kuchoma nguo yako, utaondoka na harufu ya moshi, na vyote hivyo havina kheri. Kwenye moshi hakuna kheri, kwenye cheche zitakazochoma nguo yako pia hakuna kheri. Hivyo tafuta rafiki mwema wa kusuhubiana naye, ndiye atakayekunufaisha katika dunia yako. Mwema unaposahau anakukumbusha, unapoghafilika anakuzindua, unapoacha kufanya kheri anakukumbusha ili uifanye hiyo kheri. Lakini pia atakuwa msaada kwako yaumul qiyama. Yaqulu Allahu azza wa jal, alakhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Marafiki siku ya kiyama watakuwa na uadui isipokuwa wale ambao msingi wa urafiki wao ulijengeka kwenye uchamungu. Tunasoma ndani ya Qur'an qaula Allahi azza wa jal, fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Anasimulia Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma kuwa amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ar-rajula min ahli al-jannati yaqul fulan ma fa'ala Allahu bihi wa huwa fil jahim, fayaqulu Allah akhriju lahu sadiqahu ila al-jannah, fayaqulu man baqi fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Mtume anasema wapo baadhi ya watu wa peponi watasema siku ya kiyama kumuuliza Allah azza wa jalla, ya Allah, rafiki yangu fulani yuko wapi? Furaha yangu haikamiliki bila ya kuwa karibu naye. Wakati huyo rafiki yake yuko ndani ya moto. Allah kwa kutaka kumridhisha huyu mja wake aliye peponi anawaambia malaika, mtoweni huyo fulani rafiki yake na muingizeni peponi ili furaha yake itimie. Waliobaki ndani ya moto ambao hawana marafiki ndani ya pepo wataulizwa na malaika, nyinyi hamna rafiki wa kuwaombea kule? Watasema fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Anasema Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, istakthiru min al-asdiqai al-mu'minin fa inna lahum yawm al-qiyamati shafa'a. Kithirisheni kuwa na marafiki waumini, hawa watakuja kuwasaidia kuwaombea siku ya kiyama. Qala Qatada rahimahullah, wallahi qad alimu anna sadiqa idha kana salihan yanfa wa anna alhamima idha kana salihan yashfa. Anasema wallahi hawa wametambua kwamba unapokuwa na ukaribu na mtu mwema atakuombea dua, unapokuwa na urafiki na mtu mwema katika hii dunia atakuombea shafaa kesho mbele ya Allah azza wa jalla. Haya ni miongoni mwa manufaa ya kuwa na rafiki mwema. Fahris ala ma yanfa'uka, kama unaye dumu naye, usikubali huo urafiki uishe na uharibike kirahisi. Na kama huna, tafuta rafiki mwema wa kuwa naye. Ikiadhiniwa twende tukaswali. Ukijisahau kufanya khairi fulani, anakukumbusha kufanya khairi hiyo. Rafiki huyu utakuwa naye pamoja yaumul qiyama. Na miongoni mwa wale ambao Watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah azza wa jalla, yawma la dhilla illa dhilluh, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Kila kinachokupa manufaa iwe katika dunia yako au akhira yako, mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam yanakwambia ihris ala ma yanfa'uka. Wasia maalum kwa wale wanaohifadhi Qur'an. Hakika miongoni mwa mambo ambayo yana manufaa na Muislamu ni pamoja na kujishughulisha kukihifadhi, kukisoma kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Inatosha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale aliposema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi, isomeni sana Qur'an, kwani hakika itakuja kuwaombea siku ya Kiyama. Qur'an itakuja kuwaombea wale waliokuwa wanaisoma fi hadhihi dunya. Na sahibu al-Qur'an, mtu anajishughulisha na Qur'an, Allah anainua daraja yake fi dunya wal akhirah. Qala alayhi salatu wassalam, inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kupitia hii Qur'an kuna watu Allah azza wa jalla anawainua daraja, wale ambao wanajishughulisha nayo, wanaihifadhi, wanaifanyia kazi. Wa yad'u bihi akharin, na kuna wengine kupitia Qur'an Allah anawaporomosha wale ambao hawaijali, hawana muda hata wa kuisoma Qur'an. Allah tujalie min ahli alquran alladhina hum ahlullahi wa khassatuh. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jiz. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.